I pray, let me tell you, I'm Prophet Victor Kanyari.
Yes, Daddy.
Nitakusaidia mpaka dakika mpaka utokee.
Amen.
Nitakusaidia mpaka ufanye nini?
Nitokee.
Watu waongee vibaya, watu waseme Kanyari anasaidia, sijui msichana alikuwa sehemu ya siri, sijui nini.
Lazima.
Mimi nitakusaidia mpaka utokee.
Thank you, Daddy.
Sawa mama?
Sawa, Daddy.
Don't care about that.
Don't care, Daddy.
Care about me.
Yes, you.
Thank you.
Kanyari, Kanyari nalipa bills zangu. Sawa? Once again. Dr. Prophet Victor Kanyari. Ndo alipa bills. Ndo alipa school fees. Usiniambie nitulie. Ngojeni kwanza. Mnanibo, motherfuckers, mnanikasirisha. You're here pretending so innocent hata mtoangi sadaka. Amtoangi sadaka. You guys are living on mercy. Ni venye Mungu aliona tu anafaa kuishi nimhurumie aishi. Otherwise most of you mngekuwa mmekufa. What the fuck? Kama kuna mtu ana kinembe, kuna mtu alizaliwa bila kinembe mamboro, akae nje, asiongee. Asiongee. Umbwa.
Wale watu
So guys, kwenye video mtu mnayemwona hapo ni mmoja wa wahubiri ambaye anajiita Prophet Kanyari. Sasa guys, wallahi kuna vitu nataka tuongelelee leo hapa na kitu ambacho nitaanza kusema kwa utaratibu ili isiweze kuonekana tofauti ni kwamba siongei masuala haya kwa sababu ya kwamba nakashifu dini ya Kikristo, japo naongea masuala haya kwa minajili ya kufundishana, na hino iko hapa kwa minajili ya kuelimishana pia vile vile. So isionekane ya kwamba nachamba Wakristo na kusifia Waislamu, lakini hino nataka ikuwe kama funzo kwa kila mmoja wetu ambaye tunatazama kwa wakati huu, ambao sio masuala mazima ya kidini ama masuala mazima ya kidini. So Mkristo, Muislamu, wote tuwe pamoja hapa ili tuweze kuangazia swala hili na tushuke kwenye comment section hapo tuweze kushauriana. Ni siku mbili zilizopita tu ambapo huyu mdada wetu ambaye anajiita Marion Naipei alikuja kwenye mtandao na kutukana na kutoa matusi, ambapo alikuwa ameingiliwa na kulingana na yale mavazi yake pamoja na vile ambavyo ako na ushirikiano wa karibu sana na yule ambaye anajiita mchungaji wa kanisani, ambapo watu wengi walikuja na kumkashifu na kumwambia kwamba anampoteza yule mchungaji ama mchungaji ndiye ambaye anampoteza huyu, kulingana na kisa chake kilichoweza kutokea hapo majuzi, ndio kilichomfanya mpaka akapatana na mchungaji huyu.
Yenu ndinya swali lingine.
Hiyo inaenda mtandio ni 600 only. Alafu kuna hii kuna mtandio yake. Na hii na mtandio yake is only 900.
Wow, inaekelewa kitu hapa.
Lakini nataka nikupe moja ya mambo yetu.
Mimi sina bibi sasa.
So ifahamike tu ya kwamba hiyo ni mimbari ya kanisa ambapo ameweza kupanda pale na kuonyesha densi yake maarufu pamoja na yule ambaye ni mchungaji. Na labda tu wale ambao walipitwa ambao hawamjui huyu mdada, niwaeleze tu kwa kifupi hapa, ambapo huyu dada alikuwa na scandal ambayo ili Piga vichwa vya habari miezi 2 iliyopita, ambapo alionekana ameenda zake club ama ameenda zake kwa starehe kwenye mkahawa ambapo alikuwa amelewa chakari, na kwa sababu ulevi aliokuwa nao wakati ule, alikuwa ameenda kwa minajili aende akaonane na mwanamume wake ambaye alikuwa amekutana kwenye mtandao wa kijamii ambaye anaaminika kutoka nchini Marekani, na kwa sababu alikuwa amekuja patana ile siku, huyu mwanamke alileweshwa na akashindwa kujitambua, ambapo alionyesha sehemu zake za siri kwenye simu, ambapo yule jamaa alimrekodi kumuonyesha sehemu zake za siri za mbele hapa kwa kifua pamoja na kule kwengine pia vile vile, ambako picha zile na video ziliweza kusambazwa kila mahali, ambapo wengi walikuwa wakimtukana huyu mwanamume kwa minajili ya kuvujisha zile picha, ambapo huyu mdada aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba sio mapenzi yake wala sio kupenda kwake, japo huyu jamaa alimlewesha na kumwambia kwamba anataka kumrekodi ili aweze kumpa pesa ambazo hakupewa zile pesa vile vile. Na baada ya kwamba aliweza kukataa kulala na hawa wanaume, kwa sababu msichana alisema kwamba waliniambia ama aliniambia huyu mwanaume niweze kulala na wanaume ambao ni rafiki zake wawili, nilale nao mahali, yani nilale nao kwa wakati mmoja ndio ili nilipe, na vile vile pia asiweze kusambaza picha na video chafu alizonichukua. Lakini mimi nilikataa, na ni kauli ya huyu mwanadada. Na baada ya kwamba alikataa kulala na wale wanaume, ndio maana ile picha zake na video zake chafu zikaweza kusambazwa kwenye mitandao. Ndio pale ambapo pasta wetu huyu ambaye anajiita Prophet, astaghfirullah, alipoziona zile video na picha alitamani sana kuonana na mwanadada, ambapo alimwalika kanisani kwake na kumpa pesa takriban 50,000 taslimu za Kikenya, ambapo alimwambia kwamba kuanzia leo nataka umwamini Mwenyezi Mungu na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo atakaye kuwa kiongozi wako, ambaye mdada wetu alikubali na kuchukua zile pesa, na kuanzia siku hiyo akawa mshirika wa lile kanisa, ambapo alikuwa kila wakati akienda kule kanisani kwa minajili ya kumsaidia pasta kwa masuala mazima ya kusoma Biblia na kugawanya sadaka na kugawanya zawadi vile vile na kutoa hotuba ndani ya kanisa na kufanya vitu tofauti pale ndani ya kanisa. Lakini sasa Wakenya wameona imezidi ile ambayo inapaswa mshirika wa kanisani wa kawaida aweze kufanyiwa na pasta, na haya mengine yanaonekana it as if watu wanadhania kwamba kuna vitu vingine zaidi ambayo pasta huyu anavipata kutokana kwa huyu msichana, na sio tu peke yake masuala mazima ya ushirika ndani ya kanisa, kwa sababu kunazo video chafu pia vile vile zilizokuja jitokeza ambazo zilimuonyesha mdada wetu huyu akifanya vitu vya maajabu maajabu ambavyo watu walidhani ya kwamba Pasta Kanyari akiona na vile vitu basi atainua mikono na aoshe aseme kwamba sikutaki tena kanisani mwangu, lakini pasta ndio alizidi zaidi kumhitaji ndani ya kanisa lake. Najua watu wengi watasema kwamba ni vizuri ukichukua mtu ambaye anaharibika ama anataka kuharibika uweze kumkaribisha kanisani ili ndio umweke karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini nataka sote kwa pamoja tuweze kuungana na kusimuliana maoni yetu ni yepi kutokana na stori ya dada yetu huyu.